Tokea tulikoishia wiki iliyopita kwamba moja ya silaha ambayo unaweza kuitumia kwenye kuipigania hatima yako ni kujua wewe ni nani. Na nikatoa majibu kwamba kila mmoja anapaswa kujua yeye ni nani. Na nikawaambia nyinyi ni kina nani. Mnakumbuka eh? Niliwaambia nyinyi ni kina nani? Wana wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni silaha ya kwanza, kujua tu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Sasa ukijua wewe ni mwana wa Mungu, kuna faida zipi unazipata? Tutaendelea hapo mbele. Lakini pia usipojua wewe ni mwana wa Mungu, ni hasara zipi unazipata? Tutaendelea hapo mbele. Lakini pia ni kina nani ambao kwenye Biblia walisahau wao ni kina nani kwa baba zao na wakapitia mateso ambayo walipogundua wao ni kina nani, mateso yakaishia pale pale. Tutajua hapo mbele. Naomba nikufahamishe jambo hili. Kuna mtu anatoka nyumbani akiwa hajui chochote. Baada ya miaka 7 anajua kuhesabu, kusoma, kuandika. Anaitwa darasa la 7, na ana akili. Kwa hiyo na wewe unapokuwa unasikiliza ujue jambo hili. Sisikilizi kwa sababu ni Jumapili. Nasikiliza hii shule ikanifae kwenye maisha yangu, si ndio? Kama mtu anatrainiwa na kuwa kitu fulani, manake na wewe unapokuwa kanisani baada ya muda fulani lazima uwe kitu fulani. Usipokuwa kitu fulani, hasara sio mchungaji, hasara ni kwako. Yaani inashangaza kuona kwamba Biblia hiyo hiyo ambayo imewafanya wengine kumjua Mungu na kuona matokeo, wewe unaisikia, wewe unafundishwa, alafu uko vile vile. Hiyo sio shida ya Biblia, hiyo ni shida ya kwako, si ndio? Si ndio? Kwa hiyo nataka nikupeleke safari fulani ndefu kidogo. Tutatua, tukitua hapa tunabadilisha ndege, tunachukua ndege nyingine, tunarudi sasa kwenye somo letu la leo linalosema understanding your truth identity. Your true identity. Ielewe asili yako halisi. Yaani wewe ni nani halisi? Kwa sababu kuna watu ambao sio halisi ya wao. Kuna watu ambao ni wao kwa sababu ya mazingira, ila sio wao kwa sababu ya halisi. So kwa mtu mwenye akili timamu za haraka ataelewa kwamba tulianza na point kwamba ujue wewe ni nani, na nikakwambia wewe ni mwana wa Mungu. Kwa kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba tukiishia tu hapo haitoshi. Kujua tu kwamba wewe ni mwana wa Mungu haitoshi. Je, okay, ni mwana wa Mungu, napataje haki zangu? Natakiwa nikae katika mazingira gani nipokee haki zangu? Hiyo ni jambo lingine. Lakini ili sasa uelewe vizuri, lazima ujue hivi, okay, kama wote ni wana wa Mungu, wote duniani, kwa sababu aliyejiumba, kwa nini kuna wengine huyu Mungu anamfaidi na kuna wengine huyu Mungu kwao ni hadithi tu? Hivi unajua kuna mtu kimwambia hivi, ni Mkristo, kimwambia hivi Mungu ana uwezo wa kumfanya maskini kuwa tajiri, yeye atakuzomea na kuona wewe una janja janja zako zingine. Kwa nini? Kwa sababu yeye amefunga, yeye ameomba, yeye amekesha, yeye ameenda kwenye mikutano, hajawahi kuona hiyo nguvu inayobadilisha. So unamwambiaje kwamba eti Mungu anainua wakati yeye amezaliwa kwenye Ukristo na amewekeza maarifa hapo, na baba yake ni mchungaji, hajawahi kuona hata 10,000 ya kimuujiza, si ndio? Vitu vingine ni rahisi sana. Dada yangu pale alikuja hapa kuabudu, si ndio? Alikuja kufanyaje? Anaondoka na nini? Na 5,000. Wakati kuna mtu anafanya kazi siku nzima haipati, si ndio? Hii inaashiria nini? Mungu ana vitu anatoaga. Imagine, kwani nyinyi majibu mlikuwa hamjui? Mlikuwa mnajua. Majibu yalitolewa hapa hapa. Kwa nini nimeangukia kwake? Kwa nini nilipanga? Nilipanga kwamba nitampa yeye. Bila sema wakati na bahati huwapata wote, ila kuna mmoja lazima mdondokee. Hallelujah. Kichwa chetu cha somo cha introduction kinasemaje? Haya. Sasa hii ni sura ya kazi. Tunaanzia hapa. Tuna watu wengi ambao matatizo kwao yamewafanya wamuone Mungu hayupo. Kuna watu wengi ambao matatizo kwao yamewatoa kwenye uwepo wa Mungu na kuwapeleka duniani. Na kuna watu wanatoka duniani kwa sababu matatizo, wanakuja kwa Mungu. Hii ni dunia ambayo haielewekagi. Wakati kuna watu wanatoka duniani kwenye matatizo wakija kwa Mungu kwa maana kwamba watasaidika. Wapo wanaotoka kwa Mungu na matatizo yao kwa maana kwamba kama Mungu anasaidia, mbona mpaka leo hajanisaidia? So watu wanapishana. Kuna wanaotoka duniani kukimbia matatizo kuja kwa Mungu watatuliwe, na kuna wanaotoka kwa Mungu kwenda duniani kwa sababu matatizo. Hamjawahi kusikia watu wanasema hivi, toka nimeokoka umaskini umenivaa. Kabla sijaokoka maisha yalikuwa mazuri tu, nilikuwa napata hela ya kutosha, biashara zangu zilikuwa zinaenda vizuri, ila baada tu ya kuokoka ghafla maisha yamekuwa ni magumu. Kwa hiyo huyu anakuambiaje? Ni bora maisha ya nje ya wokovu kuliko maisha ya ndani ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu maisha nje ya wokovu alikuwa anapata mahitaji yake yote, alikuwa ananufaika na kila kitu, lakini ameingia tu kwenye wokovu, ghafla ugumu wa maisha huu hapa. So matatizo hasa ni nini? Tumesoma hapo kwenye kichwa cha somo kinasema matatizo ni mlango wa Mungu Kudhihirisha nguvu yake. Tafsiri nyepesi ni kwamba mtu yoyote ambaye hana tatizo asisubirie kuona Mungu akijidhihirisha kwenye maisha yake. Kwa hiyo mtu mwenye matatizo yuko kwenye nafasi nzuri sana ya kutendewa na Mungu kuliko mtu ambaye hana tatizo lolote. Kumbuka, Mungu anaitwa problem solver, mtatuzi wa matatizo. So sehemu yenye shwari kuu Mungu hakai, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa kutatua changamoto. So mtu ambaye ana matatizo yuko kwenye nafasi nzuri sana ya kumshuhudia Mungu akitenda makubwa kuliko yule ambaye kwao kila kitu kinapatikana, kwake kila kitu kipo. So mgonjwa kitandani sahihi yuko kwenye nafasi nzuri ya kumwona Mungu kuliko mzima wa afya sahihi. Najua itakuchukua muda kuelewa, kwa sababu mtu anayeelewa angekuwa sasa anaandika notes tu, vitu muhimu. Lakini mimi najua unaelewa. Kama unielewi, nafsi yako inanielewa. Na wewe usiponielewa, nafsi yako ikinielewa, assignment yangu imeishia hapo. Sema amen. Sasa mtu ambaye ni mgonjwa sahihi yupo kitandani, yeye anayo nafasi kubwa ya kumuona Mungu kwa karibu kuliko yule ambaye ana afya njema sahihi. Yesu aliwahi kuuliza, jamani, kwani wagonjwa wanamhitaji nani? Wagonjwa wanamhitaji nani? So sehemu yote ambayo ina wagonjwa, dokta hahitajiki. Sasa watu wanasema sijawahi kumuona Mungu, na sijaga Mungu akizungumza na watu, sijawahi kumshuhudia Mungu. Naomba nikuulize swali, umeshawahi kuingia kwenye tatizo? Na Mungu hashuki kwenye kila tatizo. No, anashuka kwenye tatizo ambalo linazidi uwezo wako wa akili, tatizo ambalo akili yako imefika mwisho, hapo ndo yeye anashuka. So kama una malaria ambako kanamalizwa na dawa gani ya malaria? Mnaijua dawa gani? Wale wataalamu wa kuumwaumwa, dawa gani ya malaria? Mseto. Haya, tuna mseto pale. Mwingine? Jamani, mnajifanya mumu leo. Chloroquine? Tajia za kinoro hii sasa. Dawa gani ya malaria binti? Panado.
Eh?
Haya, kuna Panado pale. So kama malaria yako inatatuliwa na paracetamol au na mseto, ukimwita Mungu hawezi kushuka. Ila kiwango cha nguvu yako, kiwango cha nguvu ya Mungu ndani yako kina uwezo wa kuiondoa malaria. So uelewe hivi, kuna matatizo ambayo yanasoviwa na nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako, na kuna matatizo ambayo yanasoviwa na Mungu mwenyewe kutokea mbinguni. Sio kila tatizo linasoviwa na uwepo wa Mungu ndani yako, na sio kila tatizo linasoviwa na Mungu kutokea mbinguni. Kuna matatizo ambayo ni Mungu anashuka mwenyewe na kuyaondoa, na kuna tatizo ambalo linasoviwa na nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa kumbe matatizo ni kitu kizuri, matatizo ni jambo jema. Kwa nini jambo jema? Linakusogeza karibu na nani? Karibu na Mungu. Nitajie mtu ambaye hakuwa na tatizo lolote afu Mungu akatokea kwake. Nitajie hata mmoja. Never. Hakuna. Nitajie tu unayemjua wewe. Kila mtu kwenye Biblia unayemsoma ambaye alimshuhudia Mungu na yakaandikwa matendo makubwa ya Mungu ni kwa sababu aliingia kwenye tatizo. So bila tatizo usitegemee kumuona Mungu. Na ndio maana matatizo ni muhimu yatokee. Na Yesu anasema makwazo hayana budi kuja, lazima yaje. Ili nini? Aonyeshe uwezo wake, aonyeshe nguvu yake. Lazima ukwame, umuite, na akija na kuonyesha. Yakikwama, mimi nafanyaga hivi, unapata ushuhuda. Haleluya, haleluya. So jaribu lako linakupa ushuhuda. Kwa Kiingereza tunasema your test can be a testimony. Maanake jaribu lako linaweza kuwa ushuhuda kwamba nilipopitia wakati mgumu nilimuita Bwana, Bwana akanitokea. So ni jaribu sawa, lakini baada ya kumuita Mungu akakutoa, umepata nini? Ushuhuda. Your mess can be a message. Mess ni tatizo. You can mess up. Unaweza ukafanya jambo fulani gumu, au ukakutana na kazi na jambo gumu. Unaomba kazi haupati, elimu unayo, vigezo unavyo, unahangaika kila sehemu, mambo yanakwama. Katika hali ya kutafakari, why sipati kazi, kuna wazo nakuja na kuambia tena kuajiriwa, fanya 1 2 3. Unaanza kufanya tu, mlango huu hapa, mlango huu hapa, mlango huu hapa. So wakati unahangaika na bahasha kwenye maofisi kutafuta kazi, huko na fursa.
Huku kama Mungu ana mpango na wewe, lakini baada ya kuomba kazi muda mrefu kwenye maofisi mbalimbali na ukakosa, Roho wa Mungu akwambia achana kuomba kazi, hebu jaribu biashara hii, hebu jaribu biashara hii. Na ulipojaribu biashara, leo hii una ushuhuda. Haleluya, haleluya. Mtu aliyetengeneza microphone alikutana na nini? Na tatizo. Anataka kuhutubia wingi wa watu, sauti haitoshi, anawaza anafanyaje? So bila tatizo asingegundua microphone. Mtu aliyegundua koti ni kwa sababu alikutana na nini? Na tatizo. Tatizo gani? Baridi. So alipochapwa na baridi akasema nafanyaje hapa? Ghafla wazo la kutengeneza koti likaja. Sema amen. So hatupaswi kulia kwa sababu ya matatizo, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu ya nini? Matatizo. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya matatizo ulionipa. Sema hivyo. Sema asante Bwana kwa ajili ya matatizo ulionipa. Si nipo kididimo hapa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unamwambia Bwana asante kwa ajili ya matatizo ulionipa. Kwa nini? Jaribu hili halikuwapata ninyi isipokuwa ilivyo kawaida ya wanadamu. Lakini nini? Shida ndio hii sasa. Maandiko kichwani hatuna. Yaani hapa kama mtumishi anapepesa hivi, anataka kuileta kama ilivyo, ni kama ina sita hivi. Isome sasa. Hivi unajua hii sio somo la leo. Kwa hiyo ukielewa chap chap tunahama, usipoelewa tunabaki hapo. Wakorinto wa kwanza 10:13. Kuna sehemu tunaenda, kwa hiyo jitetu na haraka haraka. Wakorinto wa kwanza 10:13 anasema hivi: jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililokuwa no, tuanze vizuri. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Najua umesoma. Kumbuka msemo wetu, ukisoma soma tena. Twende. Jaribu halikuwapata ninyi. Ondoa neno jaribu. Ondoa neno jaribu. Weka tatizo. Weka tatizo. Twende sasa. Tatizo halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ili nini sasa? Yaani hapa ndo pa kujiuliza kichwa. Okay, tatizo limekuja ili nini? Anasema hapa, ila anasema ila Mungu ni mwaminifu. Ambaye hataacha mteseke, si ndio? Mteseke kwenye hilo jaribu, mteseke kupita mwezavyo. Kwa hiyo ukiona mtu mpaka leo ni tasa, si ndio? Mbele za Mungu bado hajateseka kupita awezavyo. Kuna nafasi bado ya kuvumilia. Ukiona mtu leo hii kuna tatizo analo, kuna kesi anayo haijaisha bado, yani kitendo kwamba Mungu hajatokea bado, bado ana uwezo kidogo wa kufanyaje? Wa kuvumilia. Hivi unaelewa kweli? Hivi unaelewa Mkristo? So kumbe kwenye tatizo langu kitendo kwamba bado halijaondoka mbele za Mungu, bado unao nafasi. Sasa nataka tusome kiutu uzima hapa. Anasemaje? Tatizo halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu. Pamoja na hilo tatizo bado yeye ni mwaminifu. Alafu anafanyaje? Ambaye hataacha mjaribiwe, hataacha mteseke kwenye hilo tatizo, si ndio? Kupita mwezavyo. Kwa kumbe bado una malaria ndani yako, ni kwa sababu bado una uwezo wa kuvumilia. Una ka HIV kana kutesa, ni kwa sababu una uwezo wa kuvumilia. Una kimeo fulani, yani una kitu fulani hakiendi, lakini si unaishi, si una pumzi ya uhai, mbele za Mungu bado una uwezo wa kuvumilia. So tatizo litaisha mpaka uwezo wako wa kuvumilia ufike mwisho. I wish, yani natamani mimi ningekuwa wewe, wewe ndio mimi, nikae nikusikie, kwa sababu mimi mwenyewe najengeka. So kama ni hivyo basi, anasemaje? Lakini pamoja na hilo tatizo, si umeona hapo eh? Lakini pamoja na lile tatizo anafanyaje? Atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Sasa ningekuwa naongea na mtu ambaye akili yake inakimbia speed ya 5G, angeelewa hivi: pamoja na hilo tatizo nitafanya mlango ili muweze kustahimili. Yaani kustahimilishwa kuna kuja baada ya kuto kuweza kustahimili. Anasema hivi, jaribu lipo, lakini katika hilo jaribu nitafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Maanake nisipofanya hamtaweza Kustahimili. Kumbuka nimekuambia tatizo litaendelea kudumu mpaka pale ambapo utashindwa kustahimili. Ukishindwa kustahimili ndio anakuja sasa kufanya mlango jaribu litoke ili uweze kustahimili. Nimeomba kazi vya kutosha, nimeomba jaribu liondoke vya kutosha, nimetamani ndoa vya kutosha, sasa ni kama nimefika mwisho, sina uwezo wa kuvumilia tena. Mungu anajua kwamba hii hatua alionayo ni ya mwisho. So Mungu akishaona hatua ya mwisho anafanya nini? Anafanya mlango kutokea. Unajikuta pamoja na uwepo wa tatizo, kuna namna unalifurahia tatizo lako, halikuumizi tena, halikupi changamoto tena. Ulikuwa unatafuta kazi kwa miaka mingi hujapata, lakini baada ya kustahimilishwa unaanza kuishi nje ya kuajiriwa na maisha yote yanakuwa sawa. Hauna ajira, watoto wanakula. Hauna ajira, unalipa kodi. Hauna ajira, unavaa. Hauna ajira, kila kitu kinakuwa sawa. So ulipofika wakati ambao ni kama huwezi kustahimili, Bwana alifanya mlango. Ndio kale kawazo ka biashara kalipokuja. So kalikujaje? Ulifika mwisho kabisa, ukawa huna uwezo wa kustahimili. Akasema we, hapana, wazo hili hapa, wazo hili hapa. Jiulize mara zote ulipofika mwisho, yani karibia sasa unakata tamaa, karibia unaona sasa haya, mimi nitakuwa hivi hivi. Unashangaa huna hilo la lile. Simu moja tu inabadilisha maisha yako. Sasa uko wapi siku hizi? Niko sehemu fulani. Maisha yanakwendaje? Ah, magumu kweli kweli. Kuna mchongo huu hapa. Kipindi ambacho umekata. So uwepo wa tatizo mpaka leo ni kwa sababu una uwezo. Kuna mtu sahihi anaumwa. Sio, kuna mtu sahihi anaumwa, anaomba Mungu hashuki. Unajua kwa sababu gani Mungu hashuki? Bado ana uwezo wa kustahimili. Atakapofika hatua yake ya mwisho, pale ambapo sasa hana uwezo tena, ndio Mungu anashukaga, anatoa mlango ili mtu afanyeje? Atoke, yani kwa ajili jaribu. Sasa ngoja nikwambie, unaweza ukawa unahitaji labda, tuchukulie labda unahitaji ndoa. Wewe kama wewe unahitaji ndoa. Lakini ndoa sio kiukweli ukweli, sio kama unahitaji ndoa, ni ugumu wa maisha. Unaona nikiolewa nitahudumia? Simalizie sasa wanawake. Nitahudumiwa. Kwa hiyo wewe unahitaji ndoa, lakini tukikuangalia kiundani undani sisi wa nje tunaona unahitaji ndoa. Ila wewe mwenyewe ukijichunguza huku ndani sio ndoa unayohitaji. Unahitaji nini? Sema huduma. Simalizie basi. Yaani love hana ndoa anajibu, wenye ndoa wako kimya. Kwa hiyo love unahitaji huduma. Amen. Hallelujah. So wewe unahitaji huduma, lakini sisi huko tunaona unahitaji ndoa. Mungu akisema anakupa mlango wa kutokea, anaweza sikupe mume unayemtaka. Mungu akakupa nini? Hela au kazi ya kufanya. Ukishapata hela, wazo la kuolewa ni kama napotea. So mlango hujapatikana. So mlango sio lazima wewe unaotaka wewe. Mlango unaweza ukawa vyovyote vile, ili mradi ni mlango. Na huo mlango unamdhihirisha nani? Mungu kwenye maisha ya mtu. So matatizo tulionayo sio jambo la kutufanya tulie, ni jambo la kutufanya tufurahie. Na wakati mwingine Mungu huyaruhusu makusudi. Na ndio maana uko pale kazini unafanya vizuri, maadui ni wengi. Na ndio maana pale kwenye eneo lako la biashara hauna ugomvi na mtu, lakini vita ni kubwa. Tatizo unalokutana nalo leo kwako wewe ni vita, kwa Mungu ni mlango. Kwa kama unaandika unaandikaje? Kumbe tatizo leo kutana nalo mimi leo. Sema tatizo kwangu ni vita, kwa Mungu ni mlango. Vita simple. Tatizo kwangu mimi ni vita, kwa Mungu ni mlango. Kuna watu wanasema nina vita sana kazini, watu wananichukia. Kwako wewe ni vita, kwa Mungu ni mlango. Na ndio maana sasa unajaribu kuomba Mungu naomba unitoe hapo, Mungu hakutoi, kwa sababu Mungu anapenda kuonyesha uwezo wake. Anakutoaje eneo ambalo yeye anataka kuonyesha uwezo? Tatizo ni fursa ya kimungu kujidhihirisha. Una tatizo lolote la kiafya, la kifedha, la namna yoyote, ni fursa kwa Mungu kujidhihirisha. Yaani wakati tunaomba Baba, katika jina la Yesu naomba unitoe hapa, Mungu anasema nakutoaje eneo ambalo mimi nalitaka nionyeshe uwezo wangu? Nakutoaje? Jamani, Danieli huyu hapa anaambiwaje? Twende kwenye tundu la simba. Uliona Danieli akisema jamani hapana, naombeni tu adjust haya mambo, nitaabudu mnavyotaka. Uliona Danieli akisema hivyo? No, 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 no. Wakomavu wote wa araso pela kataya. Wakomavu wote hawaombi tatizo liondoke, wanaliomba lije. Kwa nini? Ndio eneo pekee la Mungu wao kujionyesha kwa watu kwamba ana uwezo wa kuwabeba watu wake hata kwenye matatizo. Haleluya. Daniel, tatizo hili hapa, simba, tabia ya simba habakishi hata mfupa. Daniel anasema nileteeni hilo tundu la simba. Jamaa anaingizwa pale. Kwa mara ya kwanza dunia ina rekodi kwamba kuna mtu aliwahi kulala na simba mpaka asubuhi na hajawahi kuguswa hata kidogo. Haijawahi kutokea. Wa kwanza ni nani? Daniel.
Alilala na simba ambaye anararua, sio simba anayefugwa. Simba ambaye kazi yake ni habakizi hata mfupa. Daniel anaambia tunakuingiza pale. Alisemaje? Nipelekeni. Jamaa alivyoingizwa pale, rekodi zikaandikwa duniani kwamba kuna mtu wa Kiebrania aliwahi kulala na simba mpaka asubuhi na simba kumgusa. Alafu walioenda kumtoa, kabla hata hawajamtoa alisharukiwa na kuraruliwa. Tofauti la maskepa atos, tofauti kati ya Danieli na wengine ni nini? Kuna kitu kipo ndani ya Danieli ambacho wengine hawana. Wana miguu miwili sawa, macho mawili sawa, ila kuna identity Danieli anaijua kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye matatizo Mungu wake anamuonekania. Haleluya. So mtu yoyote anayeomba atolewe kwenye tatizo ni mchanga, hamjui Mungu wake. Mtu yoyote anayeomba Bwana naomba unitoe hapa, Mungu anasema siwezi kukutoa sehemu ambayo mimi naitaka sana, ni fursa yangu ya kuonyesha uwezo. Naomba nikuulize swali. Hivi mwanasheria anaomba watu wapate kesi au wasipate? Mnijibu basi, wanasheria wanaombaje? Watu wapate? So kumbe kwa maana wewe ukipata shida kwako ni machozi. Mwanasheria ana enjoy, sema amen. Magonjwa kwako ni kilio, kwa daktari ana enjoy. So moyo ukifeli wewe unalia. Daktari anasemaje? Wakati wangu wa kuonyesha uwezo ndio huu hapa sasa. Haleluya. Haleluya. So tunayafurahia majaribu tulionayo, mateso tulionayo, vita tulizonazo, kwa sababu tunajua ni wakati wa Mungu kuonyesha uwezo wake. Kuna mtu anaitwa Shadrach, mwingine anaitwa simalizie Meshach, mwingine Abednego. Wakaambiwaje? Wazee, kuna Mungu wetu wa kumwabudu hapa na nyinyi mna wa kwenu. Mnasemaje sasa? Standard za mji huu zinasema wote tumwabudu Mungu huyu. Wao wana Mungu wao ambao wamefundishwa namna kumwabudu na wanamwamini. Walipokataa kumwabudu Mungu wao, wakawaambiaje? Hamna shida, kuna tanuru la moto ile pale, tunawaingiza pale. Uliwasikia wanalalamika? Mnijibu basi, ulisikia wanalalamika? Ulisikia wanasema kwa watu huko? Ulisikia wanajitenga na kusema sasa itakuwaje? Walisemaje? Haina shida, tupelekeni huko, Mungu wetu anaweza akatuokoa, na hata asipotuokoa hatuko tayari kuiabudu miungu ya Mungu sanamu, si ndio? Si ndio? So walikubali kuingizwa kwenye. Je, walijitenga wakasema, Baba, katika jina la Yesu, mbele yetu kuna tanuru la moto, tunaomba ututoe e Bwana, tuepushe nalo e Bwana, geuza mioyo ya wafalme e Bwana, ili asubuhi watukubali. Uliwasikia wakisema hivyo? Walisemaje? Tupelekeni. Wakachukuliwa, wakapelekwa kwenye tanuru la moto, si ndio? Wakaachwa hapo Kai Tela Taskope Liande. Wakiwa pale ndani walikuwa wangapi? Watatu. Mara ghafla katikati ya tatizo mwamba wa nne anatokea. Wanaona kwa macho yao, wanasema hawakuwa watatu, hawakuwa watatu, mbona macho yetu yanaona wanne? Wanne ameona fursa wewe, karaba ya taya. Ai. Ameona fursa ya kuonyesha uwezo wake. Walipokuwa nje ya jaribu walikuwa wangapi? Ndani ya jaribu. Unaona sasa? Unaona sasa? Unaona sasa? Sinawaambiaga bwana. Umeona sasa? So keperi ashkataya. Nilikwambia wewe unasikia kutokea wapi? Kwenye throne. So kwenye tatizo lako wewe unachokosea unamuomba Mungu akutoe. Watanzania naomba niwaambie, kinachowafanya mpokei ni kwa sababu kwenye matatizo yenu mnamuomba Mungu awatoe. Mungu haombi kuwatoa kwenye matatizo. No, Mungu haombi kuwatoa. Mungu anaomba kuingia kwenye tatizo. Yaani uko kwenye tatizo usimwambie Mungu naomba unitoe, mwambie Mungu ingia kwenye tatizo. Ingia kwenye tatizo. Na ndio maana kwenye moto walikuwa nje ya moto, walikuwa nje ya moto walikuwa. Je, wale watu walipoingia pale ndani waliomba kutoka? Walimwambiaje Mungu? Kwenye tatizo hili na wewe njoo. Kwa katikati ya moto ghafla walioingia ni watatu, wanaonekana wanne. So mwamba anafanyaga uwezo wake akiwa ndani ya tatizo na sio nje ya tatizo. So lazima aingie kwenye tatizo ndio aonyeshe uwezo wake. Ukimtoa kwenye tatizo hataonyesha uwezo. Haleluya. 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 So tatizo ni platform ya Mungu ya kuonyesha maguvu yake, manguvu yake, mawezo yake. Ukimwomba Mungu akutoe kwenye tatizo, maana yake umemwambia Mungu usijihusishe na hili tatizo. Sio kama unaelewa? Bwana nitoe hapa. No, nitoe kwenye madeni. No, hatuombi hivyo. Bwana kwenye madeni haya na kuomba utokee.
Tuwe pamoja kwenye haya madeni, alafu nionyeshe wewe ukiwa katikati ya madeni huwa unafanyaje? Ndio anatokea sasa. Biashara kuanzia asubuhi haieleweki, saa 2 haieleweki, saa 3 haieleweki, saa 4 haieleweki. Hey, Bwana naomba unibadilishie biashara. Wewe ni mchanga, wewe ni mchanga kiroho. Mkomavu haombi kubadilishwa biashara. Anaambia Bwana, hii biashara mimi ndio mgeni peke yangu kuifanya duniani hapa? Hapana, kuna watu wanaifanya na wanauza, si ndio? Wana nini ambacho mimi sina? Sasa Mungu nakuomba kwenye biashara hii tuwe pamoja. So kama nauza juice tuuze pamoja, kama nauza mkate tuuze pamoja, kama nauza viazi tuuze pamoja, kama nauza nguo tuuze pamoja. Tukiuza pamoja najua hautakubali mimi nisipate. Ndio Mungu anaingia sasa. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 hamna biashara. Saa 6 hapa ufunuo ukaja, mwite Bwana kwenye biashara yako. Ghafla Bwana anakuja. Saa 8 biashara imechangamka. Saa 9, saa 10 unafunga, umewazidi walioanza asubuhi. Kwa nini? Bwana aliingia kwenye biashara yako.